Karibu kwenye Movie Secrets by Us, mahali ambapo sinema haibaki tu kwenye skrini, bali tunachambua mafumbo yake hadi kwenye mifupa ya uhalisia. Leo Anko anakufumbua macho kwenye sinema iliyozua mijadala ya karne, iliyogusa falsafa, teknolojia, dini, jamii na ubinadamu. Leo tunavunja pazia la filamu ya The Matrix. Hii si filamu ya kawaida, ni fumbo, ni onyo, ni kioo kinachoonyesha jinsi mfumo unavyotufunga. Swali ni moja tu. Je, uko tayari kuuona ukweli au utachagua tena kidonge cha bluu na kuendelea kuishi kwenye uongo unaokufariji? Matrix ni zaidi ya jina, ni dhana. Linatokana na neno la Kilatini mater, likimaanisha tumbo la uzazi, yaani chimbuko la maisha. Katika filamu, Matrix ni mfumo wa kidijitali uliotengenezwa na mashine kuwadanganya binadamu waishi maisha ya bandia, wakati miili yao imenaswa kwenye vifuko na akili zao zikitumikishwa kama chanzo cha nishati. Matrix ni ndoto, lakini ni ndoto ya kifungo. Ni mfumo wa dunia bandia unaofanya binadamu waishi maisha yasiyo yao, huku wakidanganywa kuwa wanafurahia uhuru. Kwa hiyo jina Matrix linabeba maana kubwa. Ni mfumo wa kisasa unaotufunga, iwe ni kazi, siasa, teknolojia au jamii. Ni uhalisia wa uongo unaoficha ukweli wa mateso ya kiakili na kiroho. Ni ndoto iliyoundwa na mfumo kukutuliza ili usihoji chochote. Mafumbo, ishara na ujumbe uliojificha katika filamu hii. Namba moja ni Red Pill vs Blue Pill, kidonge chekundu na kidonge cha bluu. Neo aliulizwa, utachagua kidonge cha bluu ikiwa na maana kuendelea kuamini maisha ya uongo yaliyo rahisi, yenye faraja, lakini si ya kweli, au kidonge chekundu, red pill, kukubali ukweli mchungu, kuamka na kupambana kujijua wewe ni nani? Hii ni tafsiri ya maisha halisi. Watu wengi huchagua uongo kwa sababu ukweli unauma, ukweli unachoma. Namba mbili, ndoto dhidi ya uhalisia. Matrix ni jela ya kiakili. Watu wanasema wako huru, lakini wamefungwa na mawazo, mitazamo na hofu walizorithi. Ni mfano wa dunia ya sasa. Tunavaa maski, tunacheka mitandaoni, lakini ndani tumefungwa. Namba tatu, mashine zinapotumia binadamu kama betri. Ni fumbo la mfumo wa kibepari. Binadamu anatumiwa kutengeneza thamani bila kujua, bila kupumzika mpaka mwisho wake. Wahusika na maana zao kwa kina na muunganiko katika filamu hii. Neo, anagram ya neno one, mkombozi mteule. Alianza kama Thomas Anderson, mfanyakazi wa kawaida aliyekwama kwenye maisha yasiyo na maana. Neo anawakilisha safari ya kujitambua kutoka kwa mtu wa kawaida hadi kuwa mkombozi. Ni mfano wa kila mtu anayetilia shaka mfumo aliofundishwa. Morpheus, Laurence Fishburne, kutoka kwenye hadithi za Kigiriki, mungu wa ndoto. Morpheus ni mwalimu anayemwamsha Neo kutoka Matrix. Anawakilisha maarifa ya kweli, imani thabiti na falsafa. Anamwambia Neo, kama mtu hajawahi kuamka, huwezi kumweleza kuwa anaota. Trinity, Utatu Mtakatifu, imani, tumaini, upendo. Trinity ni roho ya mapambano, si mpenzi tu wa Neo, bali kiungo kinachompa sababu ya kupigana. Ni uthibitisho kuwa upendo wa kweli huamsha uwezo wa ajabu ndani ya mtu. Agent Smith, jina lake la kawaida Smith, linaonyesha kuwa yeye si mtu bali mfumo. Yeye ni mwakilishi wa udhibiti, kanuni, utawala. Anachukia binadamu kwa sababu wao ni virusi wanaoeneza uasi dhidi ya mfumo. Ni picha ya dunia ya sasa. Mfumo unachukia mtu anayehoji, anayejitambua. The Oracle, nabii, mshauri, hekima ya ndani, anamwambia Neo kuwa yeye si mteule hadi ajiamini mwenyewe. Ujumbe wake ni kwamba hatma si kitu kilichochongwa, ni chaguo la kila siku. Yeye ni mfano wa sauti ya ndani tunayoipuuza.
Cypher, mfano wa msaliti wa kweli, alishaamka akaona dunia ilivyo, lakini akachoka kupambana. Alitaka kurudi ndani ya Matrix, kula nyama bandia, kuishi maisha ya uongo, ili mradi ni yenye raha. Hii ni picha ya wale wanaojua ukweli lakini wanaamua kupuuza kwa sababu ni mzito kubeba. Zion, mji wa mwisho wa walio huru, ni matumaini, ni picha ya maisha ya nje ya mfumo, ni dunia ya watu waliokataa uongo, hata kama maisha ni magumu. Ni mfano wa freedom with struggle. Uhuru wa kweli sio rahisi, lakini unalipa. Uhusiano na maisha halisi ya kila siku kwenye filamu hii ni kuwa Matrix, mfumo wa kijamii unaokufanya uishi kwa ratiba iliyoandaliwa. Amka, nenda kazini, lipa bill, lala, rudia, bila kujiuliza kwa nini. Uhalisia wa maisha ya kila siku ni kuwa kila mmoja wetu anetilia shaka mfumo. Tumejaa maswali lakini hatuna majibu kwa sababu hatufundishwi kuhoji. Kidonge cha bluu, kumbatio la uongo, kwa sababu ukweli unachoma. Watu wanakimbia ukweli hata wakijua ni ukweli. Agent Smith, hali ya kawaida ya dunia inayopinga watu wanaotaka mabadiliko, mfumo unaopinga wale wanaohoji, wanaojua, wanaojaribu kuamka. The Matrix haikuwa sinema tu, ilikuwa kitabu cha kufumbua macho, onyo la kisasa na mwaliko wa kuamka. Na sisi hapa Movie Secrets by Us tupo kwa ajili ya hiyo. Kama na wewe umechagua kidonge chekundu, basi hii ni safari yetu pamoja. Subscribe, like na share video hii na marafiki zako, waambie hatuangalii tu filamu, tunatafsiri maisha yaliyofichwa ndani yake. Kumbuka, ukishafumbuka macho huwezi kufumba tena, na ukishagundua kuwa uko ndani ya Matrix huna budi kupigania Zion. Movie Secrets by Us, tunavunja sinema, tunajenga uelewa.